Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangara TV, ama kwa hakika hii ndiyo sehemu pekee unayeweza kufurahia ulimwengu wa kimichezo. Tuna mengi ya kukueleza, tuna mengi ya kukwambia. Ninachokuomba ni kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mangara TV moja kwa moja. Ukifanya hivyo, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu nyingi na nzuri tulizokuandalia. Pasi shaka unaelewa nini kinaendelea katika dirisha kubwa la usajili. Mara baada ya mchezo kutamatika Young African dhidi ya Azam FC, mchezo huo uliowafanya Young African kuibuka kifua mbele. Mchezo huo ambao umewafanya Young African kuingia katika historia nyingine ya soka. CRDB Federation Cup, Azam wakilala chari, Azam wakilala vichwa chini. Yote 9-10 ni mwalimu mkuu wa klabu ya Young African. Hapa namzungumzia mkufunzi wa mpira Miguel Gamondi. Young African ikiwa imethibitisha kuachana na kocha mkuu aliyekuwa akifundisha klabu hiyo. Tuna mengi ya kuzungumza juu ya mkufunzi wa mpira mwalimu profesa ambaye kwa sasa tunaambiwa tayari mambo yakiwa yamekamilika kuelekea timu ya Kaizer Chief. Moja ya timu bora South Africa, basi lazima ukubali kuwataja. Kaizer Chief ni timu ambayo iko vizuri kweli kweli kwenye swala zima la kifedha, lakini Kaizer Chief kipindi cha hivi karibuni imekuwa ikifanya vibaya kweli kweli. Hicho ndicho kilichopelekea timu hiyo kumtafuta mwalimu wa Young African Miguel Gamondi. Mjengoni nina wachambuzi wenzangu, tuna mgeni ambaye ametutembelea kutoka katika klabu ya Young African. Yeye atakwenda kuweka wazi namna gani mwalimu wa mpira Miguel Gamondi amewatosa club ya Young African. Bwana Jose, ndugu yangu, leo tuna mgeni mzito kweli kweli. Nini hasa ujio wa mgeni?
Naam, kwanza mimi nishukuru kupata nafasi kutembelea mgeni wa Young Africans kwa sababu ni kama bahati, na hili swala ni zito, swala ni gumu. So kama amekuja mgeni kama huyu hapa, tunaweza tukajua mengi, anaweza akatuambia vitu vingi kuhusu swala la klabu hiyo, kwa sababu bado tupo kwenye sintofahamu kwa sasa. Miguel Gamondi, kama zinavyosema taarifa, Yanga alibeba ubingwa, lakini kwenye kurudi Dar es Salaam Yanga Miguel Gamondi alibaki Zanzibar. Sasa tunaomba tuongee naye vizuri kwa leo, huenda tunaweza tukajua.
Lakini kabla hatujaenda kwa mgeni, nafikiri kuna haja ya msingi ya kutaka kujua shida haswa nini mwalimu hajarudi na timu.
Shida kwa jinsi tulivyofuatilia sisi kama wachambuzi, sisi kama wanasoka tumefuatilia kwa kina zaidi, tumefahamu kwamba Miguel Gamondi amezungumza na Kaizer Chief na chanzo kikuu cha kuondoka pale Yanga ni fedha, kwa sababu Yanga wanamlipa ndio fedha nzuri, lakini Kaizer Chief wamempa fedha nzuri zaidi, kwa sababu tukiangalia Kaizer Chief msimu huu hawajafanya vizuri kabisa, matokeo yao yamekuwa ni mabovu, ndio maana ndio wameamua kujitoa kimasomaso. Tunafahamu ile timu kwa sasa kuna vijana, yule mzee kaishawaachia vijana wake wakina Kaizer, ndio maana ndio wameamua kujitoa kwa sasa.
Okay, kwa namna ambavyo klabu ya Yanga ni klabu kubwa, labda shida iko wapi wanashindwa kumpa mkataba hata wa muda kocha mkubwa kama Miguel Gamondi?
Hapo ndo inabidi tuulizane wote, kwa sababu huyu ni kocha mkubwa na tunashangaa kwanza kuja kusaini mkataba wa mwaka mmoja, na ingebidi asaini mikataba.
Okay, nafikiri twende kwa mgeni wetu tutajua mengi kwa sababu huyu ni mtu ambaye anatoka ndani kabisa katika klabu ya Young African.
Sawa.
Kama nilivyokuambia leo ndani ya studio zetu za Mangara TV tuna ugeni. Ugeni huu utakwenda kutuambia mengi ambayo tunahitaji kuyafahamu. Moja ya swala kubwa basi ni swala la Miguel Gamondi kuondoka katika klabu ya Young African.
Swala la pili tutaenda kuzungumza naye kuhusu usajili ambao tunaambiwa Miguel Gamondi ataondoka na wachezaji wawili. Miguel Gamondi ataondoka na Djigui Diarra pamoja na Stephane Aziz Ki. Karibu ndugu yangu katika studio zetu. Nafikiri si mara ya kwanza kuja hapa.
Mimi niseme kwamba nashukuru sana Mangala TV. Hii nahisi mara tatu ama ya nne kufika katika studio zenu.
Naam, Watanzania wana kiu ya kukusikia. Bila shaka kwanza ungejitambulisha, kisha uwaambie sasa Watanzania. Watanzania wamepagawa uwezo ambao walionyesha Miguel Gamondi katika klabu ya Young African. Ama kwa hakika kila mtu anatamani awe na kocha wa kalia hiyo. Ikumbuke tu kulikuwa na kocha Nasreddine Nabi, lakini baada ya kufanya vizuri kocha huyo ametimka na kutimkia kule FAR Rabat. Shida haswa iko wapi ndani ya klabu kubwa kabisa na kongwe ya Young African?
Kwanza mimi niweze kusema kitu kimoja. Niwaondoe hofu mashabiki na wapenzi wa Young Africa. Kwanza tushukuru Mungu. Tumefanya vizuri ndani ya msimu huu na msimu ulioisha, kwa maana Waswahili wanasema kwamba mti wenye matunda lazima upigwe mawe, kwa sababu tumefanya vizuri na umeona vilabu kibao sasa vinawania, tumekuwa na Nabi leo Gamondi kama hivyo, lakini kwamba tuseme tulitamani kuona Gamondi anaendelea kuwa Jangwani. Baada ya mchezo ndio hivyo imetamatika kwamba mkataba umekwisha.
Sawa, mkataba umekwisha. Young African ni klabu kubwa. Ukizungumzia mabingwa mara nyingi timu mapema iliyoanzishwa basi pia ni Young African. Kwa nini kocha mkuu kama huyu, kocha bora kabisa barani Afrika, mnashindwa kumpa mkataba hata walau wa miaka miwili, au basi mungemuongeza mapema mkataba hata kandarasi ya miezi 6?
Tulikuwa kwenye mazungumzo naye baada hivyo kati ya msimu miezi 6 ile ya awali tulikaa naye chini, lakini akasema kwamba subiri niangalie mbele kuna kuwaje, lakini mwisho wa siku ndio hivyo amesema kwamba
Bwana Jose, nini haswa Yanga kimewakumba? Kwa sababu ukiangalia namna ambavyo mwalimu Gamondi anaondoka maana yake yuko free, hajavunja mkataba.
Hapo Gamondi anaondoka kama kocha ambaye yuko free kwa sasa, kocha huru. Naweza nikasema Yanga ni uzembe wao kwa sababu kocha ndio amemsajili msimu mmoja. Endapo mnapoona kocha anafanya vizuri katikati ya msimu, inabidi muongeze, mkae naye chini, muongezee angalau misimu miwili mbele, hata mmoja mbele. Sasa shida wenyewe walichukulia poa, kumbe mwenzao yuko tena kwa namna nyingine anapata ofa zingine, ndio maana akaamua kufanya.
Twende kwa wanayanga sasa wenyewe. Tuko na mtu kutoka ndani kabisa wa klabu ya Young African. Namna gani mwalimu Gamondi anaondoka? Tunaweza tukasema mmeshindwana katika swala zima la kifedha.
Ni swali zuri, ni swali zuri. Siku zote hata wewe kwanza, yeye yupo kibiashara, hata wewe mtangazaji upo kibiashara, kwa maana yoyote yule akija kuweka ofa kubwa basi lazima utaenda kwenye ofa kubwa.
Shida nini haswa Yanga, mtaacha lini hizi propaganda? Ikumbuke Nabi naye aliondoka katika klabu ya Young African.
So propaganda, kwa sababu niweze kusema labda ni fedha, yani fedha ndio inasababisha mtu kuondoka.
Unataka kuniambia mwekezaji, kuna SportPesa, kuna GSM, kuna haya, hawa wote hawaweki pesa za kutosha?
Hapana, sio kwamba hawaweki pesa za kutosha. Maslahi, na ndio maana tukasema kwamba Gamondi tulianza kukaa naye chini kuzungumza naye kutokana kule alipoelekea Kaizer Chiefs, wana uwezo zaidi ya sisi. Kwa hiyo yani tukubaliane, kwa sababu wao ni majiant na wanajulikana na wana fedha. Kwa hiyo
Kulikuwa na namna ya kuendelea kumshawishi mwalimu haswa Yanga mmekwama wapi ama tatizo ni nini haswa bwana Jose?
Naam.
Nashindwa kuelewa katika vilabu vyetu vinaleta sitofahamu kweli kweli. Young African wakiachana na Gamondi, nani atakuja kurisi mikoba yake?
Hapo mimi kama mchambuzi Niko naomba tu niwashauri kitu kimoja, waangalie mashindano ya mbele yao. Kwa sasa Gamondi kama ameamua kuondoka, kama kaamua kuwapa mkono wa kwaheri, inabidi wachukue hatua kwa sababu mbeleni kuna mashindano makubwa sana na ligi msimu unaokuja ni ligi ngumu sana. So tungemuuliza hapa ndugu wa Yanga kwamba wamejipanga vipi na muondoko wa Gamondi.
Yes, hilo ni moja ya swali zuri kweli kweli. Kuna mashindano mengi yanakwenda kufanyika. Yanga anakwenda kutuwakilisha katika michuano ya kimataifa. Unapomwondoa kocha mapema, pre-season yenu haswa itakuwaje? Na kweli je, Young African wameshindwa pesa ya kumlipa Miguel Gamondi?
Kwanza niondoe wasiwasi kwa maana Yanga ni taasisi kubwa na mpaka sasa hivi tayari tumeshaanza kupokea maombi kutoka sehemu tofauti tofauti, makocha wa kutoka maeneo tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kama aliondoka Nabi, alikuwa kocha mzuri, akaja Gabon naye pia kocha mzuri. Naamini Yanga scout yake inafanya kila siku kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naamini Jangwani atakuja kocha mzuri zaidi hao waliopita ama Gamondi. Kwa hiyo pre-season naweza nikasema kwamba itakuwa nzuri, maana tutakuwa na kocha bora zaidi hao waliopita.
Naam, sasa hapa ingebidi mtuambie kitu kimoja. Hao makocha ambao wanaomba ofa, mkiangalia profaili zao zinaweza zikawalipa labda kwenye mashindano yenu, au bado mnatafakari mnachukua hatua gani kwa sasa hivi?
Na moja ya kocha ambaye anajaribu kuhusishwa na klabu ya Yanga, huyu kwangu mimi naweza nikasema ni kocha bora, lakini je, Yanga wanaweza kumlipa kama wameshindwa kwa Miguel Gamondi? Je, wataweza kwa Mokwena? Mamelodi Sundowns wamemwacha kocha huyu bora kabisa ambaye alikuwa anakinoa kilabu hicho.
Mimi niweze kusema kwamba hata yeye mwenyewe ni kwanza baada ya kupatiwa ofa hiyo alifurahi kwamba bado tupo kwenye mazungumzo naye. Kwa hiyo mimi naamini wanayanga na wapenzi wa soka Tanzania wakae kwa kutulia, kwa sababu tunatengeneza kikosi cha kwenda kuleta ubingwa wa Afrika ndani ya nchi, kwa maana itakuwa ni timu ya kwanza Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika msimu huu.
Kama Azam waliwachachafya kweli kweli. Kuwai unatuambia Young African itakwenda kuleta ubingwa. Tumeona mchezo dhidi ya Azam, mmeshikana shati kweli kweli.
Msiangalie mchezo wa Azam kwa sababu kila mechi na game plan. Kwa hiyo angalia tulipotoka, maana msimu huu angalia tulipofika ligi ya mabingwa. Figisu tu za waamuzi ndio ziliamua tufike pale.
Okay, sawa. Hapo katika figisu za waamuzi. Moja ya kuna message imeingia katika simu yangu. Ni wadokezee kidogo. Tunaambiwa Miguel Gamondi anaondoka na baadhi ya wachezaji katika klabu ya Young African. Moja ya mchezaji basi ni golikipa wa Young African Djigui Diarra. Mchezaji wa pili tunaambiwa ni Stephane Aziz Ki na mchezaji wa tatu ni Ibrahim Bacca. Jose, likoje hili swala?
Naam.
Mbona kama klabu ya Yanga inakwenda kupasuka?
Ni kweli klabu ya Yanga inaenda kuingia kwenye hatari kwa sababu hao wachezaji ni kama key player kwa sasa, kwa sababu Yanga kama Yanga kwa sasa hivi ukitaja first 11 huwezi kumwacha Diarra, huwezi kumwacha Bacca, huwezi kumwacha Aziz Ki, pia hata kocha huwezi kumwacha kwa sababu ndio first 11 ya kikosi cha Yanga. Sasa inapotokea mistake kama hii hapa, wanaondoka first 11 ya kikosi, inakuwa ni changamoto kwa sababu timu nyingi sana zinahitaji ndio makombe, timu nyingi zinahitaji ubingwa, lakini kwa Yanga ingebidi wajipange, waangalie hata kama uwezo mdogo wa kifedha, kuna namna gani ya kuweza kuzuia wachezaji wasiondoke katika klabu.
Aziz Ki ameshaonyesha nia ya kuondoka. Sidhani kama anaweza tena kuzuilika. Pia Diarra ni mchezaji wa kimataifa, anajua nini thamani ya pesa. Labda tuangalie kwa Ibrahim Bacca, lakini hawa wengine tunaambiwa deal done. Nini haswa Yanga mnakwama, mnakwenda kuiharibu timu? Ikumbuke Simba iliwakumba jambo kama hili. Lilimuuza Jose Miquissone, nakumbuka.
Sawa, akiwemo na Clatous Chota Chama.
Nini kilifuatia katika klabu hiyo? Manake ni mporomoko.
Naam, Yanga wenyewe unajua mwenzako anaponyolewa zako tia maji. Kama Simba kilimtokea kitu kama kile pale, inabidi ajitambue na yeye kwamba inabidi afanyaje kwa sasa, kwa sababu kitu kimoja, timu unapobomoa wachezaji Kama first 11 key player watatu wanne, unaenda kuharibu timu kwa sababu wale ndio walikuwa wanafanya muunganiko wa timu. Labda tungeomba tumuulize kiongozi wa Yanga kwamba wamejipanga vipi na hilo swala.
Yes, hilo ni moja ya swali zuri kweli kweli. Mmejipanga vipi labda na tunasema mporomoko wa timu? Ukiangalia uwezo wa Stephane Aziz Ki, Djigui Diarra, Ibrahim Bacca, hawa ndio wanaibeba klabu ya Young African.
Kwanza nipende kusema kwamba msitufananishe na utopolo. Kwanza msitufananishe na utopolo kwa sababu wao ni Simba, sisi ni Yanga. Ni mabingwa mara nyingi kuliko mtu yoyote hapa Tanzania, nadhani hilo mnalifahamu. Kuhusiana na Stephane Aziz Ki nadhani tulizungumza hata juzi, kama mliingia katika peji ya Young Africa, tulisema kwamba tayari tuna mazungumzo nao, tayari wachezaji tumekaa nao chini. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, kwa maana kuondoka ama kubaki, lakini naamini kabisa wana Yanga watulie. Hivyo basi mimi naamini wachezaji tutabaki nao endapo tutapokaa nao chini kuzungumza nao tukakubaliana.
Kaizer Chief ni watu ambao wana pesa kwelikweli. Mimi nafikiri sidhani kama mna uwezo wa kuwazuia wachezaji.
Kwanza ni maneno, kwa sababu hapo awali mmeona kwamba waliyasema kwamba anakwenda Mamelodi Sundowns. Leo sasa imevuma kwamba wanahitaji kwenda
Miguel Gamondi anaondoka nao tunaambiwa.
Yani sio kwamba anaondoka nao kwamba atashika mkono, kwa sababu kila kitu ni mazungumzo. Wale Gamondi alishamaliza mkataba, kwa hiyo hawa bado tulikuwa tupo nao, ni mali ya Yanga.
Tulikumbuke ili swala lilitokea kwa Fiston Kalala Mayele aliondoka.
Ile ilikuwa dili, nadhani mlishuhudia yote na watu walileta mzigo, tukakaa nao chini tukasema okay, ni maisha, baada ya Yanga kuna maisha mengine. Kwa hiyo yule tuliuza, nadhani mliona pesa tulizopata wananchi na kutengeneza kikosi hiki mnachokiona, kufika mpaka robo finali hatua ligi ya mabingwa.
Jose, nini ubora haswa wa mwalimu Gamondi? Pengo lake litakuwaje akiondoka katika klabu ya Young African?
Naweza nikasema ni pengo kubwa, pengo kubwa kwa sababu timu tayari alikuwa kashaijenga katika mfumo wake. Timu tayari ilikuwa ishamzoea kocha, timu tayari ilikuwa ishazoea mfumo wa kocha kwamba tunacheza vipi na kocha anataka tufanye kipi. Sasa inapotokea haraka haraka kama hii hapa, mistake kama hii hapa ya haraka, timu kidogo lazima itayumba. Inakuja kuyumba kwa sababu gani? Kwa sababu kocha kaondoka, ambapo tayari ilikuwa kashaweka wachezaji wake katika line ambayo iko sawa. Na Yanga, mimi niwaambie kitu kimoja, kocha kama anaondoka basi waingie sokoni mapema, kwa sababu tunaenda kwenye usajili, dirisha kubwa, tunaingia kwenye usajili. Hata kama anakuja Mokoena inabidi wafanye mbinu. Mokoena akija Yanga, njia gani watafanya kumtengeneza endapo atafanya vizuri, uendelee kubaki naye na kudumu naye, kwa sababu timu unapobomoa kila msimu anaingia huyu anaingia huyu, inakuwa so nzuri nayo pia.
Kwa mtazamo wako haswa unahisi Mokoena anaweza kaiweza klabu ya Yanga?
Kuiweza ataiweza, kwa sababu ni kocha tayari kishapitia changamoto, ni kocha tayari kishapitia timu kubwa.
Mokoena anahitaji pesa nyingi sana kwenye usajili, kitu ambacho katika timu zetu za Kitanzania ni swala gumu.
Ndio anahitaji pesa nyingi sana. Hapo Yanga yenyewe tu ajitoe kimasomaso, waangalie kwamba kama anahitaji fedha hii na tuna uwezo wa kumlipa, je, kuna kitu atatuofa, kuna kitu atatupa?
Falsafa yake yeye ni kununua haswa wachezaji wenye majina makubwa. Vipi kwa klabu kama ya Yanga?
Kuna Kiswahili kinasema unapopenda boga penda na ua lake. Sasa kama Yanga kaamua kumchukua Mokoena na ameamua kufanya naye kazi, basi itabidi wafanye vile anavyohitaji yeye.
Kwa haraka haraka, ndugu yangu mwana Yanga, tetesi za usajili zikoje? Majina mengi yakiwa yamehusishwa. Tunaambiwa mchezaji kutoka katika klabu ya Simba Kibu Denis, kuna asilimia kubwa ya kutua Jangwani. Dube naye tunaambiwa tayari anaonekana katika viwanja vya Jangwani, bila kumsahau Filipe Kizumbi raia wa Kongo, mchezaji kutoka TP Mazembe Englebert, naye anahusishwa kuja katika viwanja vya Jangwani. Hii ikoje haswa, imekaje?
Sisi tayari tushaingia sokoni, tushaanza kufanya scouting nzuri tu. Mimi naamini wanayanga sasa wasubiri chakula kilichopikwa vizuri.
Vipi tetesi ya Kibu Denis?
Kibu Denis siwezi kuzungumzia sana, lakini kwa maana ndani ya siku mbili hizi hizi tutatoa majibu kamili nani na nani anakuja.
Ni kweli Philippe Kizumbi naye mambo yako vizuri?
Ya huyo mimi niweze sema kwamba tayari tushamalizana nao, ni bado kutangaza tu kwa sababu tulikuwa tunasubiri ligi imalizike ili tuweze kuweka wazi.
Nini haswa mmekiangalia kwa Philippe Kizumbi?
Kwanza ni kijana bado mdogo, kijana mdogo alafu mwenye uwezo mkubwa, unaweza ukamweka eneo la kiungo la eneo lolote, kwamba eneo la kati anaweza akachafua vizuri, lakini akitokea pembeni kushoto ama kulia pia ni mchezaji mzuri sana kwa upande wetu.
Ndugu yangu umemsikia akituhakikishia Philippe Kizumbi kutua katika viunga vya Jangwani. Namna gani unamuona Philippe Kizumbi akienda kuitumikia klabu ya Young African?
Kiukweli Philippe Kizumbi mimi mwenyewe nampenda, ni mchezaji mzuri, anajituma kiukweli, kwa sababu tunaangalia hata katika game za klabu bingwa barani Afrika akiwa na timu yake ya TP Mazembe. Nadhani amefanya vizuri sana, akajaribu kusumbua sana timu kubwa hizi. Anacheza vizuri kiukweli, anapanda kupeleka mashambulizi, anazuia timu ikiwa inashambuliwa. Pia ni mchezaji ambaye anakimbia, ana kasi, anaweza akafunga muda wote.
Nani anakwenda kumpokonya namba?
Sijajua bado kumpokonya namba kwa sababu sasa hivi ni dirisha la usajili, hatuwezi tukajua kwa sababu kuna tetesi nyingi sana za kuondoka wachezaji wa pale Yanga, kuna kuondoka Aziz Ki, kuna kuondoka Pacome, kuna kuondoka wengi sana wanaondoka. Sasa anaweza akaingia labda kwenye pengo la Aziz Ki, anaweza akaingia kwenye pengo la Pacome, pia namba ipo tu, mimi naamini.
Unahisi mwalimu atakayekuja anaweza kumtumia vizuri Philippe Kizumbi?
Sasa hapo ndio itabidi tuangalie mfumo wa mwalimu kutendana na mfumo wa mchezaji, kwa sababu mfumo wa mwalimu unaweza ukamfanya mchezaji akawa bora, na pia mfumo wa mwalimu unaweza ukamfanya mchezaji akawa mbovu. Cha msingi tu mwalimu ambaye anakuja ajue jinsi ya kukaa na wachezaji wake chini, azungumze nao jinsi ya kuwapangilia mfumo wake, na mchezaji kama mchezaji inabidi amsikilize mwalimu. Inabidi amsikilize mwalimu kwa sababu mwalimu ndiyo anafundisha, mwalimu ndio anataka ufanye kitu fulani. Kama endapo atakuja kocha mzuri, atajua jinsi ya kumtumia, naamini kuna kitu atawapa Yanga.
Yes, na vipi kuhusu Dube kutokea Azam FC? Bado tunaambiwa ugomvi haujaisha, lakini Young African nyinyi mmeamua liwalo na liwe kumbeba juu juu kama vile mmemuiba bibi harusi.
Swala la Dube nadhani tayari limeshakamilika, dili ishakamilika kwa sababu hata kesi imeshakwisha TFF. Nadhani hilo kila mtu analijua. Kwa yule mwana anaofuatilia michezo anafahamu kwamba Dube tayari ameshamalizana na Azam na kesi yake imeshakwisha. Kwa hiyo ni mchezaji huru, kwa hiyo ana uwezo wa kwenda kokote. Kwa hiyo tuweze kusema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, Dube itakuwa mali ya Yanga.
Na vipi kama Diarra kweli ataondoka, nini mbadala wake? Siku hizi magolikipa ndio waanzishaji wa mipira, nani unamuona haswa anaweza akachukua viatu vya Diarra? Na vipi kuhusu Aishi Salum Manula, mnaweza mkamwarika
Hapana. Kwanza kwa Diarra mimi niweze kusema kwamba ni kweli ni golikipa mzuri na mwenye uwezo mzuri na ametusaidia na bado tunamhitaji abaki katika viwanja vya Jangwani, lakini niweze sasa nikupe dondoo za ndani kabisa kwamba kwa nani huyu Aishi Manula sio kweli, lakini golikipa wao nambari 1 kwa sasa huenda naye akatua Jangwani.
Ayub Black Lady?
Yeah.
Bila shaka Yanga kuna kitu wanakihitaji msimu ujao.
Naam, nimeona kuna kitu anakihitaji. Kama ni wameamua kumfuata Ayub Lakred, basi kuna kitu amekiona na kuna kitu anakihitaji kwa Ayub Lakred. Ni golikipa mzuri, tunaamini anaweza akapunguza hata mchezaji, anaweza akatembea na mpira, anaweza akatoa pasi na akapeleka mashambulizi mbele. Pia anafanya save nyingi. Ni golikipa mzuri, kama ameamua kumfuata kwenda kuzungumza naye, basi ni vizuri pia.
Okay, kama viongozi wengine wa Yanga wanakusikia, ushauri wako haswa ukoje kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo tayari linaendelea? Maboresho haswa ya timu yakaziwe sehemu gani?
Maboresho ya timu, mimi nilikuwa naomba niwashauri kitu kimoja, kwa sababu sasa hivi kuna habari nyingi sana za kuharibika timu ya Yanga. Kuna vitu vingi sana vinachangia kwamba fulani anaondoka, fulani anaondoka. Sasa cha msingi wangefanya kitu kimoja, Waingie katika eneo la kiungo. Eneo la kiungo nadhani kuna baadhi ya makey player wao wataondoka huu msimu kwa tetesi zilizopo. Waingie katika eneo la kiungo, pia eneo la ushambuliaji mbele kama striker pale watafute striker mzuri, na eneo la golini kama ameshasema wana Ayubu Lakred, wangetafuta golikipa mwingine kama mbadala, kwa sababu timu inahitaji golikipa zaidi ya watano, watano, wanne, watatu, sio mbaya. Kwa hiyo Yanga wangefanya marekebisho kuanzia eneo la katikati na kupanda mbele. Kwa huku beki sina wasiwasi sana.
Yes, kwa ndiyo hayo basi tulikuandalia kukuletea uchambuzi wa kina kuhusu swala zima la Miguel Gamondi kuondoka ndani ya klabu ya Young African. Endelea kufuatilia YouTube yako pendwa kabisa ya Mangara TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kikupendeza unaweza kushare video zetu ambazo tunakuandalia. Asante wachambuzi wangu, asante kiongozi kutoka Young African, umeeleza vizuri kabisa swala la mwalimu ama kocha mkuu Miguel Gamondi kuelekea kule Kaizer Chief. Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, na tunapomaliza video hii basi ndiyo mwanzo wa video nyingine. Mimi niseme kutoka studio sina la ziada, asante.